Huyu ni Karl Marx mwenyewe, na kazi ya Karl Marx ilikuwa kukosoa serikali ya wakati yule, nilikwambia ni wa 15th century, na mimi nikiwa century ya karne ya 10 na ya 21, na mimi kazi yangu ni kukosoa serikali mahali naona haitembei vizuri. Leo nataka kuongea na rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto.
Baba wa Taifa.
Kutoka hapo nataka kuongea na watu wa Mbeere, nataka kuongea na kiongozi wa UCP ambaye ni makamu wa rais or Deputy President of the Republic of Kenya Rigathi Gachagua, niongee na Kindiki, na kutoka hapo nataka kutembea mpaka huko Western, nikomenti kidogo kuhusu siasa za Western.
Baba wa Taifa.
Nitaongea na Malala na huyu mtu tunaita Natembeya. Leo nataka kurudisha William Ruto kwa shule kidogo, sababu naona kama nimesoma kumshinda. Hashtag yangu leo ni Ruto hana akili.
Daktari.
Mimi nimestuka sana kwa sababu rais hawezi simama mbele ya umati na aambie watu ambaye ni wapinzani wake awaambie hawana akili.
Hawana logic.
Kwa sababu kitu ya kwanza, hata yeye mwenyewe ukimwambia adefine akili ni nini, hawezi kudefine akili ni nini. Mimi najua naweza rudisha shule, naweza rudisha Ruto kwa shule, kwa sababu Ruto akifanya physics, mimi nilifanya kitu inaitwa metaphysics. Ruto akifanya botany, mimi nilifanya psychology, na nilifanya both human and animal psychology. Kwa hivyo mimi najua ukweli ni kwamba hakuna binadamu yeyote ambaye ana kitu kinaitwa akili kulingana na wanasaikolojia. Hata wanyama wako na akili. Hata ile kamunyama kale kadogo, kamududu kale kadogo kabisa kanaitwa sikilili, kanaitwa nini na Kiswahili? Sikilili kanaitwa nini na Kiswahili? Ako kamududu wakati wa kiangazi kanaweka chakula yake ya kutosha. Mvua ikinyesha kanarudi chini, kanaanza kula ile chakula kaliweka wakati wa kiangazi. What does that mean? Huyo mnyama ako na akili. Kwa hivyo Ruto, wakati unatukana watu ukiwaambia una akili, wewe naona wewe ndiye una akili hata kidogo. Na akili imeangaliwa kwa viungo nne. Kuna watu tunaita genius, kuna watu tunaita above average, kuna watu tunaita average, kuna watu tunaita below average. Na below average ni watu wanaitwa foolish na idiots. Wao kwa akili kulingana na hierarchy ya akili ni idiot na huyo mwingine, hao ndio ambao wako chini kabisa. Lakini kuna watu wawili ambao naogopa Kenya sana kwa sababu hao ni geniuses. Genius ya kwanza ni William Ruto, genius ya pili ni Rigathi Gachagua. Lakini hao wale watu wamefanya hesabu, kuna kitu tunaita kwa hesabu parallel line. Parallel lines never meet. Si ni kweli?
Haiwezi.
Parallel lines never meet. Gachagua na Rigathi ni parallel lines. I mean, Gachagua na Ruto ni parallel lines. Na nakwambia hivi, the only time Gachagua and Ruto meet ni wakati tunaambiwa kwa Biblia ni the eschatological banquet, ile ambayo Yesu alienda kutengenezea. Wakati huo atakaa meza moja, wakule wakicheka pamoja, inaitangwa na kizungu eschatology. Niseme tofauti yao, these two geniuses wa kisiasa, tofauti yao ni moja. Ruto is a genius na ni genius in stealing. Ruto is a genius na ni genius ya uongo. Ruto is a genius na ni genius wa kupanga mauaji Ya watoto wetu. Gachagua is a genius ku the killers, anawaambia watoto wetu watauana, utaoa hivi na hivi. Gachagua is a genius na kuadhen wale wakora wa pesa za watu wa Kenya. Gachagua is a genius na kuangalia uongo wa Ruto na kuambia Wakenya. Nataka kusema hivi, President William Ruto, umeambia watu hawana akili. Wakati unaambia Gachagua hana akili, wakati unaambia Wamalwa hana akili, wakati unaambia Kalonzo hana akili, si Kalonzo unaambia, si Gachagua unaambia, si Wamalwa unaambia.
Swali.
Wale watu unaambia ni watu wa Mount Kenya ndio wanaambia hawana akili, ni Wakamba unaambia hawana akili, ni watu wa Mbeere ambao unaambia hawana akili.
Question.
Na ninataka kusema yes.
Mheshimiwa, umesema Gachagua anatuambia wale waliiba. Na umesema Ruto ni mwongo, si ndio? Government ikiingia, Gachagua alituambia hawakupata kitu pale judiciary, hata ile panya za kula. So Gachagua bado ni msema kweli ama alitudanganya pia? Na ukisema mambo ya corruption, Gachagua alipatikana na kesi ya corruption ya 200 million. Hiyo pesa alichukua. Kama ni ukweli, si angerudishia Wakenya ndio tujue ni mtu mzuri.
Asante sana good member Mr. Engineer. Lakini nataka kukuambia hivi, katiba ya Kenya inasemanga hivi, na usome hiyo katiba vizuri. Deputy President of the Republic of Kenya anadelegetiwa kazi na president, na ile anapatiwa ndio inafanya, na kama hajapewa kazi hawezi fanya, anafanya ile kazi amepewa. Na kwa sababu mtu anataka kufanya kazi yote, ati yeye ndiye mjuaji, yeye ndiyo mambo yote, yeye ndiyo kila kitu, yeye ndiyo minister wa agriculture, yeye ndiyo minister wa maji, yeye ndiye minister wa health. Gachagua angefanya nini? Hiyo ni kujibu ambayo ningepewa mheshimiwa.
Hujajibu. Hujajibu.
Nataka kusema hivi, nyinyi watu wa Mbeere mumetukanwa, mumeambiwa ni wajinga. Kindiki anakuja huko anasema Kiondo kimondo, sijui ni mondo kwa mondo, door to door and whatever. Msikubali kudanganywa watu wa Mbeere. Kindiki anaongea lugha ya Ruto. Mkichagua mtu ya UDA, mjue si mlio mumechagua, mumechagua Ruto. Kwa hivyo msidanganyike. Nyinyi chukueni pesa kuleni, chukueni maandazi kuleni, chukueni mchele mkule, lakini ikifika tarehe 20, tarehe 27 mwezi hii, onyesha Ruto ati yeye ana akili. Nyinyi watu wa Mbeere ndio mko na akili, kwa sababu mtakataa mtu yetu, na ninajua mtamkataa. Mpeni Newton Karish, sababu huyo ndio mfanyikazi na amefanya kazi na mumeona kazi yake. Nikirudi pale Malava, kuna watu wawili dume mbili, huyo anaitwa Malala na huyo anaitwa Natembeya. Mimi si wa huko, lakini mimi ni predictor. Ile jamaa ambaye ako huko na ni jamaa ambaye anajua ile kazi anafanya ni mtu anaitwa Natembeya. Moses wa Western Province ni Natembeya, si Malala. Malala ni malaya.
Wa DCP.
Malaya ni mtu wa kurukaruka. Malaya ni tangatanga. Nilisikia kuna wakati alikuwa ODM, akatoka ODM sijui akaenda kutoka ODM akaenda ANC, kutoka ANC sijui akaenda DAP, sijui kutoka DAP akaenda UDA, kutoka UDA akaenda kwa NCPB. Sasa sijui huyu mtu akwaje.
Ako DCP.
DCP ya Gachagua.
Ako
Mimi nataka kuambia watu wa Western, fuata Moses, na Moses wenu ni Natembeya. Moses wenu sio Malala. Malala ni mtu wa kununuliwa, na ninaona.
Wananchi wa Githurai, mimi wana kusupport in every step that you take kupeleka opposition mbele. Nataka kukwambia, Deputy President of the Republic of Kenya, nataka kukwambia hivi, get rid of Malala. Malala atakuharibia party. Toa Malala, replace him na mtu mwingine, hata mreplace na Natembeya. Natembeya ndiye anaweza kuchukua hizo kura zote za Western Province aweke kwa kikapu moja, si Malala. Malala ni bure na ni bure kabisa, ni bure, wachana naye. Leave him. Asante sana.